Utamaduni wetu ndio fahari yetu bwana. Niko na bwana mkubwa hapa, harakati zinaendelea bwana. Mambo vipi kaka?
Safi kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa isee, nipo na mtu mkubwa najua. Naomba Watanzania wakufahamu kwa vyeo vyako vyote, tukianza na majina yako.
Sawa, mimi naitwa Ibrahim Magongo Salumu. Ni cha kwanza upande wa Chama cha Mapinduzi ni mjumbe mkutano mkuu CCM Morogoro. Pia cheo cha chuo ni waziri wa michezo na burudani.
Sawa, waziri mwenye dhamana michezo na burudani bwana.
Ndiyo, ndo mie bosi wangu.
Safi kabisa, mambo ya utamaduni hapo kwenyewe, si ndio?
Eh, hapo ndo nyumbani.
Bwana, sasa mimi nina challenge moja, naomba tuambie neno chakula kwa lugha yenu ya asili mnaita
By the way, mimi ni Mnyamwezi lakini sijakulia sana huko
Nyamwezi toka Tabora hiyo,
Tabora. Yes, sisi tumetokea Tabora asili yetu, lakini makuzi hatujakulia huko kabisa. Makuzi yetu sisi yamefanyika Morogoro. Kwa mzazi aliondoka kule muda mrefu sana, aliondoka mdogo sana, kwa sababu sisi hata ukiangalia dada wa kwanza amezaliwa mwaka 1961 na hakuzaliwa Tabora, amezaliwa Morogoro.
ndio?
Kwa hiyo sasa sisi lugha tumekuja sasa kuikulia hiyo tu kwa kusikia kwa watu, bwana hiki wanaita hivi, wanaita hivi, wanaita hivi, lakini specific kujua kwamba lugha ya Kinyamwezi inazungumzwaje, lakini tunabakia kwa asili yetu sisi ni Wanyamwezi, ndio hivyo.
Ni Wanyamwezi.
Yes, of course, yeah.
Okay. Okay, twende Morogoro sasa, maana ushakuwa mwenyeji. Lugha gani unaijua kutoka Morogoro?
Morogoro pia bana ni changamoto kwa sababu Morogoro kule bwana tupakuta kuna mchanganyiko wa makabila mengi sana kule kule bwana.
Eh,
Sisi Morogoro tunapokea sisi ni ya Kilosa.
mjini hapo.
No, ni Morogoro fulani ya Kilosa kwenye kimoja kinaitwa Muhenda ndo tunapotokea. Na pale mchanganyiko wa makabila wholesale tunasikia kuna Wasagara, si ndio? Kuna Wasagara wa Vidunda kidogo, yani ni mchanganyiko wa makabila mengi sana.
Kuna Kidunda pale, wale Kidunda wanasalimiaje?
Yes. Kidunda pia bado sifahamu, unajua.
Kwa hiyo kule ni Kiswahili full.
Yes. Yes, Kiswahili. Yani kule sisi tunaongea Kiswahili sana kwa sababu kuna mchanganyiko wa makabila mengi sana. Kuna Vidunda, Wangoni pia by the way, unajua mamangu pia ni mtu wa Songea. So alitoka na babu na hivyo hivyo kipindi hicho zamani kwa sababu wazazi wangu wamezaliwa muda mrefu sana. So kipindi hicho nahama wanasogea kufika pande wakutana na mzee hapo.
Okay.
Kwa hiyo wote huku kuna Kingoni, huku kuna nini, kuna nini. So ni changamoto. Na hata mimi asilimia kubwa sana pia let's say walionitangulia wanajua zaidi Kingoni kuliko Kinyamwezi, yes, of course.
Ah, okay.
Hata nikicheki la sister hapa atakwambia Kingoni anajua zaidi kuliko, na unajua wenzetu walianza kuzaliwa mwanzo ndo makabila yalikuwepo sana, tofauti na kizazi hiki ambacho kinakuja yetu sisi.
Kizazi cha sasa tunahama, yes,
Kizazi, yeah, exactly. Kizazi cha sasa tunahama kutoka kwenye lugha zile za asili tunakuja lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo mara nyingi sana ukuta watu mtoto hata anapokuwa sasa hivi kujua lugha yake ya asili inakuwa ni changamoto sana.
inakuwa changamoto.
Yes.
Ya, kwa swala la Morogoro naungana na wewe kwa sababu mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Morogoro. Morogoro ni mkoa ambao kiukweli unaongoza kwa kuongea Kiswahili.
Exactly. Hiyo iko.
Yaani unakuta hata bibi kizee lakini anazungumza Kiswahili, kitu ambacho sasa kwa kizazi cha sasa kujua lugha zao za asili ni ngumu.
Tena, yeah, ni changamoto sana.
Ah, okay. Bwana sawa, ni kiongozi, si ndio?
Yes.
Naomba nikupe nafasi ya kuwasalimia viongozi watatu wakuu kitaifa, lakini wape hata salamu zao. Una nini cha kuwaambia ambao wanakuinspire?
Asante.
Maana najua level uliopo si mwisho, una ndoto pia, si ndio? Eh?
Yes, sawa sawa kabisa.
Twende wa kwanza.
Unajua inaweza ikawa tofauti, lakini niseme tu wa kwanza ni namba moja wa sisi tunamuita namba moja Mama Samia Suluhu Hassan.
Eh,
Ni mheshimiwa mama, ni mtu ambaye ananiinspire sana kisiasa.
Mheshimiwa mama.
Kwanza ni mtu ambaye cha kwanza sifa yake kubwa ni mtu ambaye anasikia afu ajibu.
Sawa.
Unajua ogopa na mtu ambaye anasikia afu ajibu eh. Hiyo unampa sifa moja kwa moja. Na binadamu wengi hatuna huo uwezo eh. Wengi anapokwazika na anataka kuonyesha jinsi gani amekwazika, lakini yeye pia ni mtu ambaye lakini anakaa kimya, anasikia huko mwenyewe, unajua huku kuna huko, anasema nasikia, lakini anaendelea kukaa kimya.
Yes, hiyo ni busara. Eh,
So ni mtu ambaye ananiinspire sana. Wa pili Kassim Majaliwa, yani ni aina fulani hivi wa kiongozi ambaye yani ukimwangalia ana uongozi wa pekee sana, ni mtu ambaye mtekelezaji sana, yani ni mtu ambaye fidi kila wakati unamkuta, yes, mtu ambaye so na hata nchi unaona the jinsi inavyoenda tofauti kila siku inapiga maendeleo kutokana na uongozi.
amenyosha.
Watatu unaweza kumpa pia Dr. Biteko. Biteko amekuja kuwa ni mtu ambaye hatukuwa tunategemea, wanasema wengi sana na wananchi wengi hawakuwa wanamtegemea, lakini amekuwa ni mtu mmoja ambaye anasikilizwa sana na amekuja kupendwa sana, aina yake ya uongozi, sio mtu wa kujikweza, na hata ukiwa unasikiliza zile speech zake exactly, ni mtu ambaye ana inspire watu kuona kwamba hapa tulipo hatuhitaji kujivuna, sio hapa tulipo hatuhitaji kutoa makucha kwamba sisi ndo tumefika.
Zake, yes. Kweli.
Anatuinspire sana vijana sasa hivi. Natamani sana hii kali yetu vijana tufate sana aina yeye the way anavyo tu inspire sisi.
Tumsikilize kwa makini na tuendelee kumfuatilia sana. Ni mtu ambaye ana siasa fulani ambayo ni nzuri sana. Nadhani hata upinzani pia huwa wanapenda, ila sema tu hawezi kuongea, lakini ni mtu ambaye wengi wanapenda sana zile anavyoongeza speech zake, na huwa anapenda sana kuzifuatilia popote anapokuwa. Leo yuko nchini, yuko nje ya nchi, sasa unamfuatilia kuona leo amezungumza kitu gani, so una get knowledge. Wakati mwingine unajua uongozi unaweza kujifunza tu kwa kupitia mtu eh. Yes, mtu the way anavyozungumza na ukapata somo, baadaye unakuwa kiongozi bora. Hilo ndo kubwa zaidi.
Aisee, bwana kaka, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Naamini Watanzania, lakini hata hao viongozi wamesikia, na kwa sababu ndio wanatuhudumia sisi, basi nao wanafarijika pia kusikia realities zao.
Asante.
Eh bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Haya, poa poa aisee.
Amina.
Eh, bwana.